Kuonyesha athari tuliyokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Almudawamatu ala qiyami llaili, ni watu kudumu katika kisimamo cha usiku. Huwezi kabisa mara moja kwa wiki, huwezi kabisa mara moja kwa mwezi, huwezi kabisa kwa miezi mitatu, basi mwaka mzima unapita hata mara moja. Ndugu Waislamu, swala lazima tuzihifadhi, kwa sababu ya swala ni nuru kwako wewe, nuru katika maisha yako, nuru katika kabri yako, nuru wakati wa kupita katika sirat, nuru katika au ni baraka katika mali zako na familia yako. As-sala, swala hii ambayo tunaisali, ambayo tunaambiana hapa, in saluhat, ikiwa itakuwa sawasawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya malipo, saluha sairu amali, matendo yote yatakuwa sawasawa. Swala hii ambayo tukiisali sawasawa hapa, sikwambii wale ambao wameacha, wale ambao wamesali, in saluhat saluha sairul amal, ikiwa itakuwa sawasawa katika maisha haya ya dunia kwa wale ambao watasali, saluha sairul amal, matendo yote mbele ya Allah yatakuwa sawasawa. Acha wale ambao hawasali kabisa, acha wale ambao wanasali kwa wakati wao wanaotaka. As-salah tutahiruka minadh-dhunub wal maas. Swala hii ambayo tunasali, ndugu zangu Waislamu, usione tu kwamba labda ni kwa ajili Allah amekutaka ufanye hivyo, lakini miongoni mwa faida za kwanza zinarejea kwako. Allah amekuamrisha, lakini katika kuamrisha faida ya kwanza inarejea kwako, unaiokoa nafsi yako na adhabu za Allah. Ramadhani pia inaondoka hali ya kuwa inalia. Baadhi ya waja hapa wako ambao mwezi mzima umepita hata kufunga hata siku moja. Wako waliojipa maradhi ya uongo ili wasifunge, wako waliojipa sababu za uongo ili wasifunge, wako ambao walijipa kazi zisizokuwa na maana ili hata wasije hata kusali sala ya jamaa msikitini. Akhi alhabib, ndugu yangu kipenzi, kwa ajili ya Allah tujue ya kwamba Ramadhani imekuja hali ya kuwa ni mgeni mheshimiwa, lakini pia tujue walikulli dhaifin, na kila mgeni ambaye ameijiwa na mgeni, yaumun la budda an yughadiraha, kwamba ipo siku huyo mgeni ataondoka. Wa ana wa anta ya Abdallah ala hadhihi dunya dhuyufun, na mimi na wewe ewe Abdallah katika mgongo huu wa dunia, mimi na wewe ni wageni, tutapita tu, hatuwezi kuishi milele. Falnastaidi lihadha alyawmi bitaa, tujiandae kwa siku hii ya kufa.